Sasa katika sakata ambalo linamuhusu Bernard Morrison hivi karibuni ni sakata la kwenda kumvamia mtu anayesadikika kwa jina la Abduli Lakbel Mgaya ambaye ni raia wa Ghana, ambapo walichukua gari lake aina ya ST na baadaye kuweza kulitelekeza sehemu fulani, lakini huyo jamaa aliweza kulipata hilo gari na kuweza kulipeleka jeshi la polisi. Sasa nini ambacho kilipelekea bwana Bernard Morrison na wenzake kuweza kwenda kumshambulia mtu huyo? Jeshi la polisi limetoa ufafanuzi huo, taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mchezaji Bernard Morrison akituhumu kituo cha polisi cha Mbweni, ambapo jeshi hilo limesema taarifa hiyo mitandao mingi imeongeza chumvi kutokana na kuwa na taarifa inayoegemea upande mmoja. Msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime amefafanua taarifa hiyo na kusema kwamba Bernard Morrison March 2024 alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa katika kituo cha polisi Mbweni kuwa akiwa Ghana alimtumia Abdul Lakeb Mgaya kiasi cha shilingi 1,500,000 ili amkabidhi mdogo wake aliyemtaja kwa jina la Bolt anayeishi hapa nchini Tanzania, akitafuta timu itakayomsajili, lakini akufanya hivyo. Na baada ya malalamiko hayo sasa aliyetuhumiwa alitafutwa na alihojiwa akieleza ni kweli alitumiwa hizo fedha ili zisaidie kwenye gharama za kumsajili huyo mdogo wake, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kiwango cha kusajiliwa katika hiyo timu ambayo alikuwa anahitaji asajiliwe. Sasa jamaa bwana aliweza kula ile pesa 1,500,000, na baada ya Bernard Morrison kuweza kuja nchini Tanzania na aligundua kwamba hamna ambacho kilichofanyika, so ikabidi waweze kukaa chini kuelezana na kuweza kulitatua ile tatizo, lakini jamaa aliomba muda ili aweze kurejesha hicho kiasi cha shilingi 1,500,000. Lakini muda ulivyozidi kwenda, pale ambapo jamaa kuweza kurejesha hiyo pesa, ndipo bwana Bernard Morrison pamoja na wenzake walienda kwenye nyumba ya jamaa huyo na kuweza kuchukua gari aina ya ST kinguvu na kuweza kuondoka nalo, lakini waliweza kulitelekeza sehemu jamaa na kuweza katika harakati ya kuweza kutafuta gari yake na kuweza kuipata somewhere, jamaa ilibidi aichukue gari yake na kuweza kuipeleka kituo cha polisi. Hivyo taarifa ambazo jeshi la polisi mpaka sasa wanasema Bernard Morrison ameweza kujificha na aweze kutokea, atoke huko ambako amejificha ili aweze kwenda polisi na kuweza jeshi la polisi waweze kufanya utaratibu wake. Langu jina naitwa Charles Kayombo msanuaji, na hii ni 255 kutoka hapa Charles Mastori. Ungana nami katika update nyingine nyingi na nyingi zaidi. Yeah, kikubwa unaweza kuweza kusubscribe, kucomment na kuweza kushare channel yetu. Wasabu sana.